Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo Masjidi Istiqama Lubaga, na hili ni jengo la nyumba mwalimu wa madrasa ambalo ndani yake kuna frame za maduka, na hili hapa ni jengo la madrasa lenye vyumba vinne vya madarasa na vyoo viwili. Majengo yote haya mawili yamejengwa kutokana na mpango wa kata ya Mufti Simba wa kuchangia maendeleo ya misikiti, ujenzi wa madarisi, nyumba za walimu wa madarisi pamoja na frame za maduka ya walimu wa madarisi. Kwa hii madrasa ni zao la mpango huu, na leo Sheikh wa kata Mufti Simba alikuwa katika ziara yake ya kuhuisha uhai wa baraza katika kata Mufti Simba. Sasa hivi ana ziara kutembelea misikiti ya kata yake kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali na viongozi wa kamati za misikiti katika kuhakikisha kwamba kila msikiti unaenda sambamba kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo baada ya kikao, Sheikh ameamua kutembelea kukagua ujenzi wa nyumba ya mwalimu ambao kwa mbele ina frame nne, ina frame kama tatu za maduka. Hiyo frame moja itakuwa ni ya mwalimu, na hili ni jengo kwa ajili ya nyumba ya mwalimu katika msikiti wa Istiqama Lubaga. Kwa hiyo juhudi hizi ni mpango ambao ulianzishwa na kata Mufti Simba tangu mwaka juzi, kwamba baada ya kujenga misikiti, kukarabati misikiti na kujenga madaris kama hivi, sasa nguvu kubwa inaelekezwa kwenye nyumba za walimu. Kwa hiyo nyumba za walimu zimeanza kujengwa, na huu ni mmojawapo wa misikiti ambao tayari nyumba ya mwalimu hii hapa ipo katika hatua za kumalizia kozi mbili baada ya lenta, na tofali mmeziona zipo tayari. Na pia msikiti wa Mumin Mwasili nyumba ya mwalimu imebakiza kupaua. Msikiti wa Albashiri nyumba ya mwalimu ipo katika hatua za ujenzi. Msikiti wa Nurul Huda na Rahmani Bushushu nyumba ya mwalimu ishakamilika na mwalimu anaishi. Kwa hiyo kata Mufti Simba tumejipanga tangu 2017 tulipoanza harakati hizi, tunaenda alhamdulillah. Tunawashukuru sana waumini wetu wa kata Mufti Simba, waumini wa Shinyanga mjini na mkoa kwa ujumla, waumini walioko nje ya mkoa wetu na nje ya nchi, Sweden, Omani, Uingereza, kwa kutuunga mkono katika harakati hizi. Kwa hiyo sadaka zenu zimefanya kazi kubwa. Sasa hivi madrasa hii tayari watoto wanasoma Qur'ani humu, vyumba vinne hivyo vya madrasa watoto wanasoma Qur'ani, na hili ni zao la harakati za mpango wa kata Mufti Simba. Kwa hiyo ni vitu vyenye uhalisia, sio maneno maneno kama baadhi ya watu wanafikiri kwamba tuna maneno maneno, hakuna kinachoonekana, vitu vipo. Alhamdulillah, tunashukuru sana waumini. Mwenyezi Mungu atawalipa. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kile ambacho mmekitanguliza kwa ajili ya dunia yenu na akhira yenu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hili ndio eneo la mbele, eneo la mbele la jengo la nyumba ya mwalimu ambalo tulisema kwamba kuna frame tatu hizi hapa zinaonekana, na moja katika hizi frame tatu, moja ni ya mwalimu. Huo ndio mpango wa kata Mufti Simba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuunga mkono juhudi hizi, mambo yanaendelea. Kata Mufti Simba hatujapoa tangu tulivyoanza harakati hizi, tunaendelea. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono juhudi hizi. Nyumba ya mwalimu hiyo hapo ipo, na huu ni msikiti mmoja wapo tu, bado kuna misikiti mingine insha Allah. Na ile ambayo haijajenga nyumba za walimu, hiyo ni azimio la kata Mufti Simba, lazima kila nyumba, kila msikiti kuwe na nyumba ya mwalimu.
Nafikiri na Madina kwa Sheikh Hussein Kheri madrasa tayari. Sasa lazima wajenge nyumba ya mwalimu hapo na frame yake ya duka hapo Masjid Madina. Nadhani hilo ndio linalofuata. Inshallah tutaendelea kuonyeshana majengo yetu hayo tuliyoyajenga kadri tunavyozunguka katika ziara hii ya Sheikh wa Kata. Tutakuwa tunakuonyesheni kila msikiti kipi kilichofanyika kutokana na harakati na mpango wa kata ya Mufti Simba. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.